Na qala rahimahullahu ta'ala wa yustahabbu hifdhul qur'ani ijma'an, na ni sunna kuhifadhi Qur'ani yote kwa ijma' ya ahlul ilm. Kuhifadhi Qur'ani yote ni sunna kwa ijma' ya ahlul ilmi. Thumma qala wa huwa afdalu min sa'iri dhikr, na Qur'an ni bora kuliko dhikri zingine zilizosalia. Hii Qur'an ni bora kuliko dhikri zingine zilizosalia. Yani fa huwa afdal min at-tasbih ila akhir al-adhkar al-ukhra. Kwa hiyo Qur'an ni bora min at-tasbih, kuliko tasbihi, ila akhir al-adhkar al-ukhra, mpaka mwisho wa dhikri zingine. Qur'an ni bora, kama fi hadith, kama ilivyokuwa katika hadithi, wama taqarraba al-ibadu ila Allahi biafdal mimma kharaja minhu. Wama taqarraba al-ibadu ila Allah, na hawatojikaribisha waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biafdal, kwa kitu ambacho ni bora zaidi, mimma kharaja minhu, kuliko kile ambacho kimetoka kwake. Wa huwa al-Qur'an, kile ambacho kimetoka kwake nacho ni Qur'an. Minhu badaa wa ilayhi yaud. Qur'ani imeanza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kwake itarudi. Yeye ndo ambaye amezungumza. Kadhalika Qur'an kwake yeye itarudi mwisho wa zama. Waliohifadhi watakuwa ni wenye kuisahau. Sehemu ambazo Qur'an imeandikwa itakuwa ni yenye kufutika. Thumma qala wa yajibu minhu ma yajibu fi as-salah. Wa yajibu minhu, yani wa yajibu min hifdhi al-Qur'ani ma yajibu fi as-salah. Wa yajib min hifdhi al-Qur'an, na inawajibika katika kuhifadhi Qur'ani ma yajibu fi as-salah, kile ambacho kinawajibika katika swala. Wa huwa al-Fatihatu faqat. Wa huwa al-Fatihatu faqat, kile ambacho kinawajibika katika swala ni suratul Fatiha peke yake. Kuhifadhi suratul Fatiha ni wajib. Kuhifadhi suratul Fatiha ni wajib. Wama adaha falaysa biwajibi. Wama adaha falaysa biwajibi, na isiyokuwa suratul Fatiha sio wajibu kuhifadhi, lakini sunna kuhifadhi Qur'ani yote kwa ijmaa ya ahlul ilmi. Thumma qala wa yabda'u as-sabiyya waliyuhu bihi qabla al-ilmi illa an yu'sira. Wa yabda'u as-sabiyya waliyuhu bihi, na anamuanzishia mtoto walii wake bihi, yani bihifdhil Qur'an. Wali wa mtoto anamuanzishia mtoto bihi, yani bihifdhil Qur'an kabla al-ilmi, kabla elimu. Msimamizi wa mtoto mdogo anachoanza kwa huyo mtoto mdogo ni kumhifadhisha Qur'an kabla al-ilmi, kabla ya elimu. Hatta annahu qabla ma'rifati alwajibati alayhi, hatta annahu qabla ma'rifati alwajibati alayhi, mpaka kabla ya kujua yale mambo ya wajibu juu yake. Jambo la kwanza kabisa aanzishiwe kuhifadhishwa Qur'an, illa an ya'sura alayhi hifdhuhu, illa an ya'sura alayhi hifdhuhu, isipokuwa kuwe na uzito juu yake kuihifadhi. Ikiwa kutakuwa na uzito wa kuhifadhi, khalas, wakati huo haitokuwa kwa sura ambayo imeelezwa.
Thumma qala wa yusannu khatmuhu fi kulli usbu'in wa fima dunahu ahyanan. Qala wa yusannu khatmuhu, na ni sunna kuimaliza Qur'an, yani kwa kuisoma, fi kulli usbu'in, katika kila wiki. Ni sunna kumaliza kusoma Qur'an katika kila wiki, kwenye kila wiki ni sunna mtu asome Qur'ani mwanzo mwisho. Kwa nyinyi wanafunzi inawezekana, wengine ambao wameshughulishwa na kuwa ni tatizo au vipi, ngumu? Inawezekana, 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 inawezekana. Mwingine toka ameanza kusoma hajawahi kumaliza Qur'ani mwanzo mwisho, Allahumma wale waliohifadhi. Mwingine kusoma Qur'ani mwanzo mwisho imekuwa ni ngumu, si katika mwezi wa Qur'ani wala katika masiku mengine. Hii ni kalali kubwa kuhusiana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fima dunahu ahyanan, wa fima dunahu, na kadhalika katika muda wa chini ya wiki, na katika muda wa chini ya wiki ahyanan, muda mwingine, muda mwingine, khususan fi Ramadhana, khususan fi Ramadhan, hasa hasa katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Qur'ani imeshushwa katika huo mwezi. Wa yukrahu ta'khiru khatmihi akthara min shahri, wa yukrahu ta'khiru khatmihi akthar min shahrin, na ni makruhu kuchelewesha kuimaliza Qur'an zaidi ya mwezi. Yani mtu mwezi ukapita na ziada kabla ya kumaliza kusoma Qur'an. Ikiwa utapita mwezi na ziada kabla ya kumaliza kusoma Qur'an, kwa sura hiyo itakuwa amefanya jambo la karaha. Sawa? Ha? Mara ngapi tumefanya karaha hii? Baada inawezekana mwingine mwaka mzima hajawahi kumaliza Qur'an, si katika mwezi wa Ramadhani wala katika masiku mengine. Allahu almusta'an. Thumma qala rahimahullahu ta'ala wa yahrumu ta'khiru alqira'ati in khafa nisyanahu. Wa yahrum ta'khiru alqira'a, na ni haram kuchelewesha kusoma Qur'ani in khafa nisyanahu, ikiwa ataogopea kuisahau. Kama atakuwa ni mwenye kuogopea kuisahau Qur'an, basi ni haramu yeye kuchelewesha kuisoma. Kama mtu ataogopea kuhifadhi, ataogopea kusahau kile ambacho amehifadhi katika Qur'ani, ni haramu kuchelewesha kuisoma. Kama jaa alwa'idu ala dhalika fi ba'd alahadith, kama jaa alwa'idu ala dhalika fi ba'd alahadith, kama ilivyokuja waidi katika hilo katika baadhi ya hadithi. Mtu ambaye atakayekuwa amehifadhi Qur'an halafu akaisahau kwa hali ya uzembe, kwa kutokufanya muraja na mfano wake. Lakini hii taakhiri mwisho wake ni muda gani? Wanasema fauqa al-40. Wa yahrum ta'khiru al-qira'ati in khafa nisyanahu fawqa al-40. Na ni haram kuchelewesha kusoma Qur'an ikiwa ataogopea kuisahau zaidi ya siku 40. Hapo itakuwa sasa anaingia katika makosa. Thumma qala wa yata'awadhu qabla alqira'ati, na atakuwa ni mwenye kuleta al-isti'adha kabla ya kuanza kusoma. Kabla ya kuanza kusoma Qur'an atakuwa ni mwenye kuleta al-isti'adha. Liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta al-Qur'ana Fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Na utakaposoma Qur'ani jikinge kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaniwa. Wayahrisu ala al-ikhlasi, wayahris ala al-ikhlas, na apupie juu ya ikhlas. Wakati wa kusoma awe na pupa ya ikhlas, asisome ili asifiwe, bali asome kwa hali ya kiibada, na atakapokuwa amesoma hivyo ndio itakuwa sababu ya kupata zile thawabu ambazo zinakuwa zinataratibu kwa mtu kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa daf'i ma yudhaduhu, yani wayahrisu ala daf'i ma yudhaduhu, na apupie kuzuia vile vilivyo kinyume na ikhlas. Hapo aliposema wadafi ma yudhaduhu, yani wadafi ma yudhadu al-ikhlas, ma yudhadu al-ikhlas. Fal-ikhlasu huwa asasu al-amal, fal-ikhlasu huwa asasu al-amal. Ikhlas ndiyo msingi wa matendo. Wa dhidduhu riya, wa dhidduhu ar-riya, na kinyume chake ni riya. Kwa hiyo wakati wa kusoma mtu anuie kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala wa yaktimu fi shita'i awwala al-layl wa fi as-sayfi awwala an-nahar, na amalize kusoma Qur'an yote fi shita, wakati wa ashita, wakati wa joto, awwala al-layli, mwanzo wa usiku, baada ya kuzama jua, wa fi saif, na wakati wa baridi, awwala an-nahar, mwanzo wa mchana. Lakini hili hawajataja hukumu. Kwa hiyo hapa aliposema wayaktimu fi shitai awwala al-layl wa fi saifi awwala an-nahar istihbaban, ويختم في الشتاء أول الليل وفي الصيف أول النهار استحبابا. ثم قال طلحة بن مصرف أدركت أهل الخير من هذه الأمة يستحبون ذلك, nimewadiriki watu wa khairi katika huu umma wanapendelea hilo, wanapendelea hilo. Thumma qala idha khatama awwala an-nahari sallat alayhi al-malaika hatta yumsiya, na atakapokuwa amemaliza kusoma Qur'ani mwanzo wa mchana, sallat alayhi almalaika, malaika wanakuwa ni mwenye kumswalia yeye, hatta yumsiya, mpaka inapokuwa inafika jioni. Kipindi chote malaika wanakuwa wanamswalia. Wa idha khatama awwala al-layli sallat alayhi almalaikatu hatta yusbiha, na ikiwa atamaliza mwanzo wa usiku, yani baada ya jua kuzama, malaika wanakuwa ni wenye kumswalia mpaka inaingia asubuhi. Rawahu ad-Darimi an Sa'd ibn Abi Waqqas wa isnaduhu hasanun. Na wakati wa kusoma Qur'ani afanyeje? Wa yuhassinu sautahu bil Qur'ani wa yurattiluhu, wa yuhassinu sautahu bil Qur'an, na afanye mzuri sauti yake kwa kusoma Qur'an, afanye mzuri sauti yake kwa kusoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, si katika sisi yule ambaye asiyefanya vizuri sauti yake kwa kusoma Qur'an. Wa yurattiluhu, yani wa yakra'uhu ala tamawhulin, wa yurattiluhu yani wa yakra'uhu ala tamawhulin, na asome kwa utulivu. Anaposoma Qur'an aisome Qur'ani kwa utulivu, sio kama anakimbizwa. Hii ikiwa katika hali ya kawaida, basi katika kisomo cha tarawih ndani ya mwezi wa Ramadhani mimbabi aula.
Lakini vijana wengi ambao wanakuwa wanachukuliwa kwa ajili ya kuswalisha tarawehe wanakuwa wanakimbiza kweli kweli. Wanakimbiza, mnajua maana ya kukimbiza? Yaani wanaharakisha. Na wanaharakisha nini? Na katika makosa makubwa yanayofanywa ni kuchaguliwa vijana ambao wasiojali nini ibada na kuswalisha watu tarawehe, mpaka wanafanya mchezo katika ibada za watu, ibada ambazo zinasubiriwa mwaka mzima, yani miezi 11, alafu baadaye wanachukuliwa vijana wadogo waswalisha, alafu wanapokuwa wanaswalisha hawafanyi vile inavyotakikana. Wakisoma Qur'ani wanakuwa wanasoma kwa haraka na vitu vya sampuli kama hiyo. Hadha la yanbaghi, bali inatakikana ibada za namna kama hii zisimamiwe na wale ambao wanajua maana ya ibada, ambao wanafanya istihdhar na ambao wanakuwa wanachukua tahadhari kwamba hizi ibada ambazo sisi tunaongoza, tunakuwa tunaongoza ibada ambazo watu wanataka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa njia ambayo baadhi ya watu wanafanya katika kuharibu swala za watu na kufanya uhuni ndani yake. Kuna mahafidhi hapo, muogopeni Mola wenu, muogopeni Mola wenu katika swala za watu, hasa hasa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini asome kwa hali ya kutulizana? Liyakuna aunan ala fahmi alquran wa tadabburi, liyakuna aunan, ili hilo liwe ni msaada, ala fahmi alqurani, juu ya kufahamu Qurani, wa tadabburihi, na kuizingatia. Atakapokuwa na swali kwa hali ya utulivu kabisa bila ya haraka, hilo litakuwa ni msaada yeye kuifahamu Qurani na kuizingatia. Thumma qala wa yakra'u bihuznin wa tadabburin, na aisome Qur'ani kwa huzuni na kwa mazingatio. Watafahumin limaanahu, watafahumin limaanahu, na wakati wa kusoma Qur'ani ajitahidi kufahamu maana zake, au hudhurishe moyo wake, asiwe anasoma Qur'ani kama vile anaofanya vitu vyake vingine. Hii itakuwa hakuna faida katika kusoma kwake. Wayasalu Allah ta'ala inda ayati rahma, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kusoma aya ya rahma. Amuombe Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kusoma aya ya rahma. Wayata'awadhu inda ayati al'adhabi, na ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kusoma aya ya adhab au aya za adhab, kama thabata dhalika anin nabi sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala rahimahullahu ta'ala wala yajharu baina musallina, yani wala yajharu alqira'ata baina musallina, na asidhihirishe kisomo baina ya wenye kuswali. Kama kuna watu wanaswali na yeye amekaa anasoma Qur'an, asidhihirishe kiasi ambacho itakuwa ni tashwishi kwa wale ambao wanaswali, au niyamin, au baina ya watu waliolala, au niyamin, au baina ya watu waliolala, au talina, au baina ya watu wanaosoma, baina ya watu ambao wanasoma. Jahran bihaithu yuudhihi, udhihirishaji ambao unakuwa ni wenye kuwaudhi. Jahran, hali ya kudhihirisha ambako bihaithu yuudhihim, kiasi ambacho anakuwa na waudhi, kwa sababu ikiwa atadhihirisha wakati wengine wanaswali anawafanyia tashwishi, na atakapokuwa anasoma na kudhihirisha baina ya waliolala atawaamsha, na atakapokuwa anafanya hivyo baina ya wanayesoma hakika atakuwa ni mwenye kuwachanganya. Kwa asifanye hivyo, adhihirishe kadiri ya kupatikana faida kwake, labda kuwepo na watu wengine ambao walikuwa wanamsikiliza. Thumma qala wala ba'sa bilqira'ati qa'iman, na wala hakuna ubaya kusoma Qur'ani hali ya kuwa mtu amesimama, wa qa'idan, Na hali ya kuwa amekaa, wa muttaji'an, na hali ya kuwa amelala kiubavu, wa rakiban, na hali ya kuwa amepanda mnyama, wa maashian, na hali ya kuwa anatembea. Hakuna ubaya kusoma Qur'ani kwa sura hizo. Hakuna ubaya kusoma Qur'ani kwa sura hizo. Thumma qala wala tukrahu fi tariqi, na wala sio makruhu kusoma Qur'ani njiani, khilafan liqawli ba'd ahli al-ilm, khilafan liqawli ba'd ahli al-ilm, kinyume na kauli ya baadhi ya watu wa elimu ambao wanaona kuwa ni makruhu mtu kusoma Qur'ani njiani. Wala ma hadathin asghara, na wala si makruhu kusoma Qur'an hali ya kuwa mtu akiwa na hadathi ndogo. Wala tukrahu qira'atul Qur'ani ma hadathin asghara, na wala sio makruhu mtu kusoma Qur'an akiwa katika hadathi ndogo, yani hadathi ambayo inawajibisha kufanyeje? Hadathi ndogo ndio ipi? Ma yujibu alwudhu, ni ile hadathi ambayo inawajibisha kutawadha. Thumma qala wa tukrahu fil mawadhi'i alkadhira, na ni makruhu kusoma Qur'ani katika sehemu chafu. Ni makruhu kusoma Qur'ani katika sehemu chafu, takriman lilqur'ani, takriman lilqur'an, kwa ajili ya kuikirimu na kuiheshimu Qur'ani. Sio na kuwa sehemu chafu jalalani na mfano wake ukaanza kupiga kiraa chako huko, la. Thumma qala wa yustahabbu lijtima'u laha walistima'u lilqari, na ni sunna kukusanyika kwa ajili ya kusoma Qur'an, lakini la yanbaghi an yakuna ada, lakini la yanbaghi an yakuna ada, lakini haitakikani kuwa ada. Yani baadhi ya wakati hakuna ubaya watu kukusanyika wakawa wanaisoma Qur'an, bali inatakikana iwe baadhi ya wakati, iwe baadhi ya wakati. Walistima'u lilqari, vile vile ni sunna kumsikiliza anayesoma Qur'an. Ni sunna kumsikiliza mtu ambaye anasoma Qur'ani. Anapokuwa anamsikiliza, annahu yushariku alqari'a, annahu yushariku alqari'a, kwa sababu anakuwa anashirikiana na yule mwenye kusoma Qur'ani. Wala yatahaddathu indaha bima la faidata fihi, na wala asizungumze wakati Qur'ani inasomwa yale yasiyokuwa na faida ndani yake. Asizungumze maneno ambayo hayana faida, bali anyamaze na asikilize, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Na mtu atakapokuwa anazungumza maneno yasiyokuwa na maana hali ya kuwa Qur'ani inasomwa, huyu itakuwa anahesabiwa kuwa ni mtu ambaye asiyoheshimu Qur'ani. Thumma qala wa kariha Ahmad as-sur'ata fil qira'ati, na amechukia Imamu Ahmad kuharakisha katika kisomo, kama wanaofanya wale wale ambao tumewataja wale wanasoma kwa hali ya kuharakisha, uharakishaji wa hali ya juu. Lakini Al-Qadhi Abu Ya'la akaleta ta'wili akasema, idha lam yubayyin al-huruf, idha lam yubayyin al-hurufa, ikiwa yule mwenye kusoma hadhihirishi herufi. Lakini kwa ajili ya kufahamu Qur'an na kuizingatia, inatakikana mtu asome kwa hali ya utulivu, na hasa hasa anapokuwa katika swala. Thumma qala Wa kariha qira'at al-alhani, yani wa kariha al-Imam Ahmad, na amechukia Imamu Ahmad vile vile qira'at al-alhan, kisomo cha lahan. Wanakusudia nini? Qala fil Iqna, amesema katika kitabu al-Iqna, bi an yushbi'a al-fatihata hatta yatawallada minha alifun. Bi an yushbi'a al-fatihata, kwa yeye kuishibisha fatha, hatta yatawallada minha alifun, mpaka ikazaliwa kutoka katika hiyo fatha alif. Wal kasrata hatta yatawallada minha yaun, wal kasra, na kushibisha kasra, hatta yatawallada minha yaun, mpaka ikazaliwa kutokana kushibisha hiyo kasra ya. Wadhammata hatta yatawallada minha waw, wadhamma, na kushibisha dhamma, hatta yatawallada minha waw, mpaka ikazaliwa kutoka katika hiyo dhamma wao. Wahaka, kiasi ambacho huenda hata maana ikafikia hatua ya kubadilika. Lakini Sheikh mwenyewe akasema wa huwa alladhi yushbihu al-ghina, na hiki kisomo cha al-alhan ni kile ambacho kinakuwa kinafanana na muziki kama wanavyokuwa wanasoma baadhi ya watu. Waqala huwa bid'a, waqala huwa bid'a, na akasema kuwa kufanya hivyo ni bid'a, usomaji huo unakuwa ni usomaji wa bid'a. Wala yukrahu tarji'u lifaida, wala yukrahu at-tarji'u lifaida, na wala sio makruhu tarji, yani kurudia lifaida, kwa ajili ya faida, kwa ajili ya faida. Kama kutakuwa na faida la basi, lakini isiwe katika swala. Ikiwa katika swala mtu kurudia rudia aya anakuwa anarefusha swala bila ya faida. Kadhalika itakuwa anawarefushia maamumuna swala bila ya faida. Yani mtu anapokuwa katika swala tasarrufati zake ajue kwamba nyuma yake kuna watu wengine.